Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kama ulivyosema, ni msiba kweli wa kitaifa, kwa sababu huyu ni mtu ambaye alikuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafasi mojawapo ya juu kabisa katika nafasi tatu za uongozi wa kisiasa na kidola katika nchi yetu. Lakini pia alikuwa ni mwanasiasa mahiri wa muda mrefu na mwanasiasa ambaye amefanya siasa pande zote muda mrefu zaidi kwenye Chama cha Mapinduzi, chama tawala, na kwa muda mfupi kwenye moja ya vyama vya upinzani hapa nchini. Kwa ni msiba ambao unagusa pande zote, watu walioko kwenye chama tawala na watu walioko kwenye vyama vya upinzani. Kwa hakika ni msiba mzito kwa taifa letu, na tumeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametangaza siku 5 za maombolezo, na sisi kama ACT Wazalendo tumetii, na hivi tunapozungumza bendera za ACT Wazalendo kwenye majengo yote rasmi, ofisi za matawi, kata, majimbo na mikoa na taifa zinapeperusha bendera nusu mlingoti kwa siku 5, kuendana na siku 5 za maombolezo ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametangaza, na tutashiriki katika shughuli mbalimbali za mazishi hapa Dar es Salaam na Monduli atakapopelekwa kwenye nyumba yake ya milele. Nachukua nafasi hii kutoa pole kwa familia, Mama Regina na watoto wote wa Mzee Lowassa. Ni mtihani mkubwa kwao, Mungu awape nguvu. Nafahamu kwamba wamekuwa wakimuuguza mzee kwa muda mrefu, lakini hakuna uzoefu wa kifo. Kwa wao huu ni msiba mkubwa sana, na sote kwa pamoja tunapaswa kuwafariji kwa kuondokewa na mume kwa upande wa Regina na baba kwa upande wa kina Fred, Bob, Pamela na wadogo zao wengine. Ambao Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa aliufanya kuhusu kutoka CCM na kuingia upinzani, ulikuwa kuingia Chadema, kwa nikiwa more specific, ulikuwa ni uamuzi wa maana sana katika demokrasia ya nchi yetu, kwa sababu ni uamuzi ambao ulikuwa unakomaza demokrasia, uamuzi ambao ulipelekea tuwe na uchaguzi ambao ulikuwa na ushindani wa hali ya juu sana kuliko wakati wowote tangu mwaka 1995 wakati Augustine Lyatonga Mrema alipogombea kwa upinzani. Lakini pili, hata matokeo mnavyoona, Lowassa ameweka rekodi ya mgombea wa kutoka upinzani ambaye alipata kura nyingi zaidi, na hata baadhi ya watu wanaamini kwamba Mheshimiwa Lowassa alishinda uchaguzi ule. Na kulikuwa tu kuna matatizo ya uchaguzi. Wengi tunaamini kwamba uchaguzi ule haukuwa huru na haki, lakini ile nguvu ambayo alileta kwenye upinzani ni nguvu ambayo inapaswa kuthaminiwa sana, kwamba alichangia katika kukua kwa upinzani. Sasa kilichofuata, kama sisi tuliokuwa upinzani tulikumbatia fursa ile au tuliichezea, ni mjadala mwingine. Yeye alitimiza wajibu wake kwa kufanya uamuzi wa kijasiri, uamuzi kwa kweli wa kizalendo wa kuingia kwenye upinzani na kuimarisha kwa nguvu sana upinzani katika nchi yetu. Nilipata nafasi ya kuzungumza naye mwaka 2018 tulipofanya mkutano Zanzibar ambao ulihusisha wadau mbalimbali kwenye siasa, tuliita tukatoka na azimio la Zanzibar. Mkutano ule nilipata nafasi ya ndani sana ya kuzungumza na mzee Lowassa, na unaona alikuwa anatamani kuviandaa vyama vya upinzani kuweza kuwa mbadala wa chama tawala ili demokrasia yetu iweze kukomaa inavyostahiki. Lakini bahati mbaya haikuwa, na baadaye akawa amerudi Chama cha Mapinduzi na mwenzake Sumaye pia akawa amerudi Chama cha Mapinduzi. Sasa uamuzi wa Lowassa kuingia Chadema, naamini ulikuwa ni mchakato ambao ulizingatia mambo mengi, kwa sababu kama watu wanakumbuka vizuri, wakati chama cha ACT Wazalendo kinaanzishwa na tulivyozindua chama chetu mwaka 2015 mwezi Machi, moja ya mambo ambayo yalikuwa yanazungumzwa kama rumors ni kwamba ACT Wazalendo ni chama cha Lowassa, anakianzisha ili akikatwa CCM awe na chama cha kugombea. Na nakumbuka nilimsikia, nakumbuka kabisa hii haijanitoka kwa sababu mzee Lwaitama ni mzee wangu wa karibu sana. Aliongea katika mkutano mmoja wa Chadema kule Bukoba, akitamka haya, yani akiwa na akiyatamka kwa kama mtu mwenye hakika kabisa kwamba ACT Wazalendo inaanzishwa kama jukwaa la Lowassa. Lakini Lowassa alipoamua kwenda Chadema, wao wenyewe ndio wakawa mstari wa mbele kushangilia kwenda kwake Chadema. Sasa unaweza ukaona kwamba tayari kulikuwa kuna hiyo minong'ono, na kwa kweli mimi nilizungumza naye mara kadhaa, na mara nyingi nilikuwa nikienda kuzungumza naye, watu wa karibu wa Lowassa watakumbuka, alikuwa akiniona anasimama, anasema Mr. Prime Minister, sababu alikuwa anapenda kunitania kwamba yeye atakapokuwa rais ataniteua mimi kuwa waziri mkuu wake. Kwa hiyo tulikuwa tunataniana toka tuko bungeni, nikienda kumsalimia kwenye kiti chake anasema Mr. Prime Minister, anasimama kabisa Mr. Prime Minister. Au nikienda nyumbani kwake, hasa pale ofisini kwake, kwenye ofisi yake binafsi, nikiingia anasimama, anasema Mr. Prime Minister. Watu wenzake ndani ya timu yake wanafahamu hii joke ambaye tulikuwa tunataniana naye. Kwa hiyo alivyofikia sasa kufikia uamuzi wa kuingia Chadema, akanieleza kwamba watu wangu wamefanya uchunguzi, uchambuzi na wameona ili kuweza kuwa na kupata kampeni ya uhakika ni vema vyama vyote vya upinzani viwe pamoja, na iwapo akijiunga na ACT Wazalendo, Chadema hawatakubali yeye kuwa mgombea wa vyama vyote vya upinzani. Kwa hiyo ni muhimu na ilazimika yeye lazima ajiunge Chadema. Kwa hiyo hataweza kujiunga na ACT Wazalendo. Na mimi nilimuelewa, nilikuwa na Profesa Kitila ambaye ndio alikuwa my emissary wa kuzungumza na timu ya Lowassa, kwa sababu pia Profesa Kitila alikuwa anamshauri Mheshimiwa Lowassa kwenye masuala mbalimbali, na tukakubaliana kwamba yeye ataenda Chadema, atagombea kupitia Chadema, lakini sisi tumpatie orodha ya majimbo ambayo tunadhani tunaweza tukashinda, na yeye atatusaidia kuhakikisha kwamba tunashinda hayo majimbo. Na Profesa Kitila ndo alisimamia makubaliano haya na wakili Albert Msando. Tuliandaa mkataba kabisa, tulikuwa na mkataba kabisa, na hivi ni vitu vipi ambavyo havijawahi kusikika popote, lakini kwa ni vema kuvisema kwa sababu mzee ametangulia mbele ya haki, kumpa hiyo haki yake na maua yake, na kweli alitusaidia kwa njia tofauti tofauti, lakini tulifanikiwa kushinda jimbo moja tu na yeye hakufanikiwa kushinda urais. Kwa hiyo kulikuwa kuna hayo majadiliano ya yeye kuja ACT na agombee kupitia ACT.
Mara baada ya kuwa amekatwa kutoka CCM, lakini haikuwezekana, alikwenda Chadema na baadaye akarejea CCM, lakini bado kwa vyovyote vile uamuzi wake wa kutoka CCM na kuingia upinzani na kugombea kama mgombea wa Ukawa wakati ule ulikuwa ni uamuzi ambao ulipelekea kukomaza demokrasia yetu, ingawa baadaye iliporomoka, lakini ule uamuzi wake. Sasa wajibu wa kukumbatia ule uamuzi ni wajibu, ulikuwa wajibu wa sisi watu wa upinzani. Yeye alitimiza huo wajibu wake. Unajua kuna nyakati ndani ya vyama vya upinzani tulikuwa una watu watatu muhimu sana kama alama ya upinzani kukomaa. Ulikuwa una mawaziri wakuu wastaafu wawili, Mheshimiwa Lowassa na Mheshimiwa Sumaye, na ulikuwa na waziri kiongozi mstaafu mmoja, Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad. Nakumbuka tulikaa kwenye chumba pale Verde Zanzibar. Unakaa ndani ya chumba una mawaziri wakuu wastaafu wawili na una waziri kiongozi mstaafu ambaye baadaye kuja kwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar mstaafu mmoja, mnajadili kuhusu siasa. Yaani hizi ni nyakati ambazo kwangu mimi hazitoki kwenye kumbukumbu zangu, kwa sababu kama tungetumia vizuri nafasi zile na uzoefu wa watu hawa vizuri, leo hii tungekuwa na siasa imara sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.